E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch ameweza kumpongeza Hamisa Mobetto kwa kuweza kununua bonge la gari aina ya Range Rover Velar, moja kati ya gari ambayo safi kabisa watu wengi wameipenda na kumpongeza Hamisa Mobetto. Kwa wale ambao wana roho safi na si roho zile za kwa nini. Unajua bwana, ukiendekeza roho za kwa nini katika maisha huwezi kufanikiwa. Inabidi uwe simple, inabidi uwe safi safi, lakini ukiwa na roho za chuki maanake kwenye maisha huwezi kufanikiwa. So Tanasha Donna Oketch si mtu wa roho ya hivyo, roho ya kujikunja pale ambapo mwenzake, rafiki yake, mtu wake wa karibu anapofanya kitu kizuri, basi wanaungana kumpongeza na nini. So yeah, maisha ndivyo alivyo. Hamisa Mobetto pia ndo hivyo hivyo, aga yuko hivyo kwa Tanasha Donna Oketch. Tanasha akipata kitu kizuri, akinunua kitu kizuri, basi wanapongezana wote kwa pamoja, wanafurahi wote, wanatiana moyo wote, kwa sababu wote ni masingo mama, wote wanasema wanahangaika kwa ajili ya watoto wao, hawategemei baba zao. Yani hata kama ikitokea baba zao hawatumi au hawatoi pesa za matumizi, basi wanapambana wenyewe, kwa sababu ni wadada ambao tayari wana misingi yao mizuri wameshaitengeneza. Sasa hapa bwana Hamisa Mobetto bwana aliposti picha zake safi akiwa na hiyo gari yake na nini, na kuja tu akasema kwamba being spoiled by God hits different. Being spoiled by God hits different. Akaweka kama emoji ya champagne, makopa kopa kama yote manini. Picha amepiga Bernard. Unaona bwana. Sasa Tanasha Donna Oketch alikuja hapa na kucomment na kumwambia kwamba it suits you mami. Anasema tusamehe tu, akaweka emoji ya love, star na love kwamba it suits you mami, tusamehe tu sisi waja. Yakaja akasema Tanasha, nikubalie nikununulie kama hilo. So hapa anamwambia Tanasha Donna Oketch, wewe nikubalie pia nikununulie kama hilo. Yakaja akasema kwamba mke mwenzio huyo, kwa sababu kwamba Tanasha huna roho ya kwa nini, kwa sababu kwamba Tanasha fire. Hamisa akaja akamjibu Tanasha kwa kumwambia kwamba I adore you baby girl, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema Tanasha please. Anasema kwamba naomba uninunulie duvet pure original cotton kabisa, 100% material, welcome dear. Okay, nono huyu hapa anauza maduvet haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba ngoma ni lini? Anasema nimekumisi sana, achilia kitu bwana Tanasha. So Tanasha wanamuomba nyimbo huko. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha, wake wenza wote wangekuwa kama nyie ingekuwa vizuri sana. Huyu akaja akasema nakupenda sana Tanasha, kwa sababu kwamba sema nawapenda wake wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba wameloa nami kwamba wameolewa na nani, ama hujui maana ya wake wenza ni? So huyu hapa anasema kwamba kama ni wake wenza hao wameolewa na nani? Lakini watu wanawaita wake wenza kwa sababu wote ni wake wa Chibu Chibude, walikuwa ni ma ex, ni wazazi wenzake na Diamond Platnumz. So yeah. Mwingine pia akaja akasema kwamba mganga wako Hamisa Mobetto sio muhuni. Yeye akaja akasema ninachompendea Hamisa Mobetto ni mmoja tu, hapendi kubandika makucha kucha. Yeye akaja akasema ni msafi sana, hata mimi hapo tu. Yeye akaja akasema umeona, yani mpaka raha. Kwa sababu kwamba yani ni kazuri balaa. Kwa sababu kwamba wabandika kucha hawanawi wakijisaidia. Hamisa wetu ni msafi mashallah, Mungu amweke. Kwa sababu kwamba ukiona kucha zake live wewe acha tu, ni nzuri mpaka nzuri tena. Yakaja akasema anakuwa msafi, very smart. Yakaja akasema na hajachora matatu. Kwa sababu kwamba hata mie mikucha mirefu nina kinyaa nayo, sijui mie ndo mshamba. Kwa sababu kwamba hata mimi jamani huwa ananikosha. Yakaja akasema Hamisa vizuri. Kwa sababu kwamba sasa hii ndio range, sio vile VIST wanatusumbua navyo. Kwa sababu kwamba range ni ya Lulu, wengine wanaigiza tu. Kwa sababu kwamba Lulu hana range ya majizo ile, na alishasema mwenyewe. Kwa sababu kwamba Lulu ana range ipi? Wivu mbona? Yakaja akasema tena hiyo ya majizo ya miaka nenda rudi.
Kwa sasa kwamba jiheshimu wewe, hiyo Range Rover Velar ni ya mwaka 2020. Yakaja akasema haki ile Range toka Fancy ananyonya, nadhani mpaka leo bado ndo anaendesha Lulu. Kwa sasa kwamba yani hadi Fancy ana Range mpya kuliko babake. Maana ile ya zamani kweli kweli. Misa akasema ya Fancy. Huyu akaja akasema kwamba hawataki kujitundika ndo kashamiliki kwamba hawataki wajitundike ndo kashamiliki Range. Kwa sasa kwamba yani ukiwa na wivu unajiropokea, yani hapo karopoka alijua tutamchamba Hamisa. Yakaja akasema kwamba ulisema Hamisa gifted herself, see, kwamba see your life now. Kwa sasa kwamba Range Rover Velar inauzwa bei ya dola 60,000. Huyu akaja mwingine akasema hii ni official Belea, kampuni ambayo wanafanya nayo kazi. Wakaja tu akaweka pale emoji ya kighost fulani, Hamisa akaweka moto. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mjibu Tanasha jamani, Misa wetu umeupiga mwingi bana. Anasema walisema hautatoboa hiki nini, napenda haya mambo. Mwingine pia akaja akasema slow slow it will be better. Jamani, alichokiandika ameandika kabisa ile Kiswahili kwamba slow slow it will be better. Anasema unanivunja, unanivuruga, sijakuzoea hii mazingira, naweza kuumwa ghafla ukashtuka. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba ila anasemaje, anasema ila kocho. Yakaja akasema Father Bernard. Yakaja akasema tukomeshe Mobetto, hakuna kitu kinakera kama ex mwenye furaha kudadeki. Yakaja akasema kwamba udugu nimeona halafu mbona kila sehemu nakutaga hauji. Okay. Huyu akaja akasema kwamba hao wanao wanunulia magari wangewanunulia na nyumba. Sasa magari kwamba sasa magari tumeyazoea. Akaja akasema natania tu jamani. Huyu akaja akasema wewe subiri range nyingine tena, kwa sababu kwamba utakuta wewe unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa sababu kwamba dada tulia, Hamisa ni next level, sema tu si mtu wa kushof kiivo, ila na mjengo sio poa. Kwa sababu kwamba always congratulations. Hamisa Mobetto akasema thank you so much. Mwingine pia akaja akasema Hamisa is deserving the best and getting the best. Hamisa akaja akamwambia I love you, I love you, I love you. Anajiita Victoria Mwanziva. Akaja Njonyigo akaja akasema abe nikiwa mkubwa akaweka emoji za kumwomba Mwenyezi Mungu.